Ni mkutano wa waganga wa tiba za asili na mbadala. Wamekutana hapa wilayani Nzega wakijadili changamoto zao. Wanapinga vikali kupewa majina mabaya yanayowachafua wakiitwa wapiga ramli chonganishi, ili hali wanaamini kazi yao kubwa walionayo ni kusaidia jamii kwa kutoa tiba zinazotokana na mitishamba. Akisoma risala ya utekelezaji wa shughuli za uganga kwa waganga ambao wamesajiliwa kisheria, mwenyekiti wa bodi ya Umoja wa Waganga wa Tiba za Asili na Mbadala mkoa wa Tabora, Ali Isike, ameiomba serikali kuwasaidia waganga kutatua baadhi ya changamoto, huku kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao yeye akiwataka waganga kusaidiana na jeshi la polisi kufichua vitendo vya uhalifu vilivyo chini ya kivuli cha uganga.
Tunapinga vikali tabia ya viongozi wa dini kutuchafua katika mahubiri yao. Tunawaheshimu wala hatutaki kurushiana maneno makali na wao. Tunakuomba ikikupendeza, kaa nao uwaeleze sisi tuna uwezo wa kusambaza mkusanyiko wa waumini wao kwa kutumia kimbunga au nyuki. Hatuna maana ya kukutisha mkuu, bali tunapenda amani na viongozi wa dini. Mbona wao wanawaombea waumini wao na kuwapatia maji ya upako, na huu sio uganga? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tunaomba utoe kauli ya msako kwa waganga ambao hawana leseni na wale ambao bado wanaendelea kupiga ramli chonganishi.
Wapo majambazi, kabla ya kwenda kwenye matukio anakwenda kwanza kwa mganga kwa lengo la kusafishwa ili asikamatwe. Akitoka kufanya uhalifu anakwenda pia asafishwe ili sasa asifuatiliwe. Ninyi ni waadilifu, najua na mmemwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo kuwa mgeni rasmi. Naomba mnapokuwa na taarifa kama hizi mshirikiane na sisi, tutawategea mtego wa kuwakamata bila kujua kama wewe umehusika kutoa taarifa. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane na sisi.
Akizungumza na waganga hao, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amewaonya na kuwataka wasijihusishe na ramli chonganishi, huku akitangaza hadharani msako mkali kwa mtu mmoja, mganga wa kienyeji ambaye anajihusisha na vitendo vya ushirikina huko wilayani Kaliua.
Tumesikia ana viganja vya mikono miwili ya watu na ni mganga maarufu. Umeona sasa, manake yule mtu kama yule anachafua kabisa taswira yenu. Tukimpata sikio mtajua wote, lakini kikubwa mtusaidie kujua. Kuna wengine wanahama, unamsikia mganga kutoka Kigoma amekuja kuweka kambi hapa Nzega. Kwani hamwasikiaje? Lakini hamsemi. Hao wanachafua taswira yenu, lakini wanavunja soko lenu. Eti kuna mwingine katoka Nigeria, kwa nini asitibie kwao? Amekuja kuweka kambi pale Igunga.
Juma Kapipi, Azam News.